Kwanza kabisa tunasema alhamdulillahi kwamba draw imepangwa vizuri na imekuwa fair draw kabisa, na kwa kila ambaye ana ufahamu wa mchezo wa mpira wa miguu atakuwa anafahamu katika makundi haya manne ambayo yamepangwa, kundi A na kundi D ni miongoni mwa makundi magumu kwenye hatua hii ya group stage ya Champions League. Sisi kama Young Africans nini tunakitazamia kwenye hatua hii? Mashabiki, wanachama wetu wameiona project yetu ya michuano ya kimataifa kutokea last season ambako tulifanya vizuri kwenye CAF Confederation. Msimu huu tumefanya vizuri kwa maana ya kufika kwenye hatua hii ya makundi, hatua ambayo hatukuifika kwa miaka zaidi ya 25. Kwa project yetu inakwenda mbele vizuri. Na huu kwenye kundi hili ndiyo nafasi nzuri ya taasisi ya Young Africans kujipima sasa quality yake na project yake imefikia wapi. Tupo kundi moja na bingwa mtetezi, kila mtu anafahamu quality ya Al Ahly. Tupo kundi moja na Belouizdad kutoka Algeria, taifa la mpira kabisa. Tupo kundi moja na Medeama kutoka Ghana. Timu zote tatu hizi ni timu sumbufu, kuna timu kubwa hapo, timu zenye historia. Kwa hiyo tunaamini sisi kama Young Africans, kauli yetu, huu ndio wakati wa kwenda kuipima project yetu ambayo tuko nayo kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Faida ya mechi hiyo kwa mfano ya kwanza dhidi ya Belouizdad, mechi ya away, ni logistic, mazingira Algeria tayari tumeshafika pale last season, kwa msimu huu tunajua wapa kuanzia pale Algeria. Lakini ni mechi tofauti kabisa, ni mpinzani tofauti. Kwa sisi tunachokitazama ni kuitazama fixture ambayo imepangwa, na hapa sidhani kama watu wameangalia vizuri kutoka hapa ambako tupo Oktoba, mchezo wa kwanza ambao utapigwa Novemba 24 mpaka 26, michezo mitano ya hatua ya makundi itapigwa ndani ya mwaka huu. Yaani maana yake kutoka Novemba mpaka Disemba kutakuwa na michezo mitano tayari ya group stage imeshachezwa. Na hiyo michezo mitano maana yake unazungumzia away ya Ghana, unazungumzia away ya Algeria na michezo mitatu ya Dar es Salaam. Mchezo mmoja utakaobakia ni mchezo wa away wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo sisi tumepokea draw, tumeangalia fixture ilivyo, tumeangalia squad yetu na tunaamini hatuna haja ya kufanya comparison nini kilitokea msimu uliopita. Tunaanzia hapa na tunakwenda kuipima squad yetu Young Africans, tunakwenda kuipima project yetu nini tumefikia mpaka sasa hivi kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika.